Sasa. Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5? Karibu sana tuendelee kuzungumza yale yote ya kimichezo. Bwana, leo tunakuja na meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Young Africans, Ali Shaban Kamwe. Yes, tunataka tuzungumze naye kuelekea mchezo wa hapo Jumamosi ambao ni mchezo wa mkondo wa pili ama mchezo wa marudiano katika michuano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Silver Strikers, ambapo Young Africans wanakwenda kucheza wakiwa nyuma kwa aggregate ya bao 1-0. Mchezo huo wakiwa wamepoteza kule Malawi. Ally Kamwe atatuambia nini, lakini pia tunataka kufahamiana na swala la tickets ambazo hapo awali tuliona walitangaza viingilio Young Africans, lakini hapo jana wakatoa tamko kwamba hakutokuwa na viingilio. Kumekuwa na sintofahamu, maneno hapa na pale. Ataenda kuzungumzia Ally Kamwe, yako mengi ambayo ataenda kuzungumza kama meneja wa klabu ya Young Africans wa habari na mawasiliano. Akujuze wewe mwananchi ama shabiki wa mpira ambaye unatamani kufahamu kutoka katika klabu yako ya Young Africans, lakini ufahamu Ally Kamwe yuko hapa kwa ajili ya kuweza kukujulisha. Mimi ni Malkia wa Soka, lakini nyuma ya kamera amesimama Mbanga kuhakikisha kwamba sisi Bongo5 tunakuletea zile exclusive interviews zote. Mzima semaje?
Mzima, niambie bana.
Poa kabisa. Ali, imebakiza siku 3 kabla ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Silver Strikers. Hem, tuambie nyinyi kama Young Africans mmejipanga kwenda kucheza kivipi ikiwa mpo nyuma kwa aggregates?
Ya, tumejipanga kwenda kupindua matokeo. Tumejipanga kama Young Africans kwenda kufuzu hatua ya makundi. Tumejipanga kivyo vyote vile, iwe kwa heri iwe kwa shari. Tumejipanga kwenda Benjamin Mkapa kuipambania nembo ya thamani ya klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Tunaamini klabu hii ina kila sifa, ina kila sababu ya kucheza hatua ya makundi msimu huu. Tunachotakiwa kufanya kama wanayanga ni kila mmoja kuplay part yake. Mashabiki tayari ombi lile limeshakubaliwa, wanatakiwa waje kwa wingi Benjamin Mkapa, na wachezaji tayari wameshasikia vilivyo mashabiki, wanatakiwa kwenda kupambana kwenye pitch. Bas.
Pengine mmeshazungumza labda na wachezaji kwa upande wa benchi la ufundi labda kuwaweka sawa kisaikolojia, maana ulionekana kuwa mchezo mgumu na tunafahamu pia mchezo wa mpira wa miguu ulivyo.
Tumeshazungumza na wachezaji wetu na wameshasikia pia yanayozungumzwa na mashabiki wetu. Wako tayari. Wako tayari, na kwa sababu wao wanatumia zaidi miguu yao. Ingekuwa ni kutumia mdomo mimi ningeshasema, lakini wao wanatumia zaidi miguu kuzungumza. Wako tayari kwenda kutoa hayo majibu kwenye pitch. Mwenyezi Mungu atupe uhai, awaamshe salama, wawe kwenye afya nzuri, naamini wana kila kitu cha kuweza kupindua haya matokeo.
Ali, umezungumzia suala la mashabiki. Jana mlitangaza kwamba viingilio hakuna. Hapo awali mlikuwa mmetangaza viingilio, jana mmevitoa. Pengine ni nini hasa kiliwasukuma kutoa viingilio, na ukitazama mchezo mnakwenda ni mchezo ambao wa maamuzi?
Yeah. Tupo kwenye vita, katikati ya vita, na vita hii imebeba vitu viwili kwetu sisi. Tukifanikiwa kwenda kwenye hatua ya makundi, tumelinda heshima yetu. Tukitolewa kwenye hatua za awali, tutakuwa tumejitia doa msimu huu. Kwa hiyo vita hii hatutaki kumwacha mtu nyuma. Mwanayanga mwenye kipato cha chini, kipato cha kati, kipato cha juu, tunatakiwa tuungane wote. 60,000 namba isome Benjamin Mkapa, alafu tukashangilie. Yaani yale maoni ambayo unayatoa kwenye magrupu ya WhatsApp, zile sauti ambazo unazitoa ukiwa unakaa nyumbani kijiweni, na vile ambavyo umejisikia baada ya kutukanwa, kudhalilishwa, kufanyiwa kebehi za kila aina baada ya kufungwa Malawi, vile ulivyojisikia, nafasi ya kurekebisha furaha yako pia ni Jumamosi.
Wamewasema sana.
Tumesemwa sana, ni kweli tumesemwa sana, lakini nafasi ya kurekebisha ni Jumamosi Benjamin Mkapa. Tukienda kwa wingi Benjamin Mkapa, tukajaa na tukatoa sauti zetu kuwapush wachezaji, tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana sisi kama wanayanga, na itakuwa jambo liloweka heshima klabu yetu, na tutakuwa tumekwenda kwenye hatua ambayo tunastahili.
Ali, kuondoa viingilio kuna namna ambavyo imechukuliwa kwa tafsiri tofauti. Tumemtazama meneja wa habari wa Simba jana amezungumzia swala hilo, akasema kwamba linaharibu mpira, kwa maana kwamba kilenga mashabiki wanaumia, wengine wanafanya fujo, wengine wanaumia. Unazungumziaje hilo?
Kwanza haimuhusu, namba moja, haimuhusu, na nitumie fursa hii kumwambia yeye na wengine wapunguze ushauri kwenye mipango ya watu. Hiko ni kiwango cha juu cha kitu kinachoitwa kiherehere. Yaani kuna mtu anaweza kuwa na kiherehere, alafu kiwango chake cha juu ndo kama hayo mambo. Tumetoa viingilio sisi, wewe na kuhusu nini? Tunapata hasara sisi, wewe na kuhusu nini? Wanaokuja uwanjani ni mashabiki wetu, wewe na kuhusu nini?
Wanaweka logic ambazo hazina kichwa wala miguu. Nikupe mfano. Juzi wametoka kufungiwa wao na CAF. Wametoka kufungiwa. Sababu ni zipi? Kufanya fujo uwanjani, kupigana, kufanya vitu vya hovyo.
Na waliingia na ticket.
Na waliingia na hela. Sasa uone kama kuna wehu wameshafaidika, wana kipato, wanakwenda kufanya fujo pale. Kwa hiyo vurugu is not about nani anaingia uwanjani. Hata hao waliingia wakafanya vurugu wakiwa na hela zao. Sisi tumeshaingiza watu bure last season na hakukuwa na vurugu. Kwa hiyo wapunguze ushauri. Hii muhimu sana hii. Wapunguze ushauri kwenye mipango ya watu. Mipango yetu Yanga sisi ni kwenda hatua ya makundi. Basi
Wanasema nyie mmefurahishwa na vitendo vya mashabiki kufanyiana vitendo vibaya.
kupigana? Hapana, mimi jana nimezungumza pale na nimewaambia hata wana Yanga kwenye mechi ya Jumamosi. Ikitokea kuna shabiki wa Mtibwa, shabiki sijui wa Tukuyu, shabiki sijui amekuja kavaa jezi yake ya timu yake, usimtoe kwa vurugu uwanjani. Mkaribishe aketi aangalie mpira. Ila ukimwona tu umuelewielewi, yaani mtu kaja pale mara mikono inaipinda pinda, mara miguu inacheza cheza, ambie shehe vipi?
Unajua sio mwenzetu.
Anaweza akawa sio mwenzetu ila amekuja kuangalia mpira. Anaweza akawa sio mwenzetu amekuja kufanya vitu vyake vyeusi pale. Huyo ndio udili naye. Mtu kaja pale mara viatu kageuza.
Lakini sio kwa vurugu.
Mapema tumwambie bwana sikiliza. Geti lile pale kaangalia kwenye TV.
Kwani hali kugeuza viatu inahusiana nini na mpira?
Wewe si mdogo hujui vitu, mimi mkubwa nakwambia. Mimi nimewahi kuliona jua. Wawe makini sana wana Yanga, miguu chini angalia. Mtu pale ndala kazigeuza kulia kushoto kulia. Mapema baba kaka vaa vizuri au kama uwezi outside.
Na hii kauli yake ya kusema kwamba anatamani kuona Simba tu ndio anabakia, unaisemaje?
Achana nayo, achana nayo. Sisi sasa hivi share akili yetu ipo kwenye kwenda hatua ya makundi. Basi hatupo hapa kwa ajili ya kujadiliana na watu wengine. Tuko hapa kuijadili Yanga Afrika inakwendaje kwenye hatua ya makundi. End of the story.
Na vipi kuhusiana na mchakato wa kocha? Mnakwenda kucheza bila kuona kocha mkuu?
Tunaye kocha Patrick Mabedi ambaye anasimamia hii mechi. Na ndani ya hizi siku tatu kama nilivyowaambia jana, tutakuwa tumeshakamilisha mchakato wa kocha. Tutakuja kumtangaza kocha wetu. Huenda Jumamosi na yeye akawa ameketi jukwaani. Akawa anaangalia burudani.
Kocha mkuu huyo.
Huenda Jumamosi akawa ameketi anaangalia burudani.
Anatokea wapi? Unaweza kutuibia?
Mambo sasa hivi yanamalizikia mwisho mwisho. Sasa nikuibia nitakuwa nimeiba siri za ofisi hizo.
Ali kuna ukweli wowote kuhusiana na Yanga kuhusishwa na aliyekuwa kocha wa Simba Fadlu Davids?
Hapana. Hiyo taarifa ni ya uongo.
Nimezisikia za ndani.
Sio kweli. Fadlu yuko Raja huko na hatuna mpango na haipo kwenye hesabu zetu ya.
Hamna mpango naye. Na vipi kuhusiana na Clement Mzize, hali yake?
Ameshapona na sasa hivi anaendelea na mazoezi na wenzake kambini. Ya, yuko fit. Yaani kimsingi hatuna majeraha yoyote ukiondoa yao Kouassi Attohoula. Wote wako sawa.
Kwa mashabiki wategemea kumuona.
Waje kwa wingi tu. Mwalimu ataamua nani aanze. Akiamua aanze Mzize, sisi hewala, hakuna shida.
Hebu zungumza na mashabiki wa Young Africans lolote.
Tunawahitaji Jumamosi Benjamin Mkapa. Yaani hakuna story, tunawahitaji Jumamosi Benjamin Mkapa. Ni mechi yetu sisi wanayanga, tumeiomba kwa viongozi iwe bure, imekuwa bure. Ni mechi yetu sisi wanayanga, twendeni tukafurahie mechi yetu. Twendeni tukaipeleke timu yetu kwenye hatua ya makundi. Yaani kusiwe na excuse, sababu mimi kidogo nilikosa hela. Kusiwe na excuse. Amka asubuhi, njoo uwanjani. Mwambie bana mimi nakwenda kuipambania Yanga yangu leo. Hakuna tena discussion nyingine. Tuje kwa wingi.
Ondoe hofu.
Yanga wana hofu. Wana Yanga wana jambo walikuwa wanaitaka limeshafanyika hapa katikati, tumerudi kwenye mstari wetu.
Mbele zaidi wanaenda.
Inshallah.
Kila la heri yani.
Asante.